Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika channel hii ambayo imejikita kwenye makala hizi za mambo tu ya Kiafrika. Na leo tunakwenda kuangalia mboga za Chinese na namna ya kuzivuna. Mboga hizi unazoziona mbele yako hapa zina umri wa siku 28. Mboga hizi zina umri wa siku 28 ambayo ni kama mwezi mmoja tuseme. Kwa hiyo zina umri wa mwezi mmoja. Unaweza ukaona zimenawiri vizuri, majani ni mapana ya kutosha. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzichuma na nitakueleza wakati wa kuvuna hizi unavunaje, zinatakiwa ziwe na urefu gani, vitu kama hivyo. Tumeziotesha kwa kutumia mbolea ya ng'ombe kama kawaida, hatujatumia dawa yoyote hapa. Pamoja na unavyoziona zimenawiri namna hii, lakini hakuna dawa yoyote ambayo tumepiga. Ni maji na mbolea na huu udongo ambao uko hapa na kutandaza haya majani, hii mulching tunasema peke yake. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, hakikisha unagonga like hapo chini, hakikisha pia unatuandikia comment. Ukiwa na swali, una maoni, tuandikie chini hapo kwenye sehemu ya comment, na sisi tutafanyia kazi kulingana na utakavyokuwa umetuelekeza mtazamaji wetu, si ndio eh? Ehe, ndio. Okay, kabla hatujaenda kule, hapa utaona hapa kuna miche. Hii ni miche ya figiri, hii hapa hii. Na yenyewe hii baada ya muda, sio baada ya muda, leo jioni taihamisha, nitatengeneza bustani nyingine. Unaweza kuona kuna maroba ya mbolea pembeni hapo. Nitahamisha hizi kwa ajili ya kutengeneza bustani nyingine ambayo ndio itakwenda kuotesha hizi figiri. Alafu ambapo hapa tuliweka tu mbegu zile zimeshaota, kwa hiyo zimeshakuwa size ambayo tunatakiwa kuhamisha. Kwa hiyo tutahamisha hapa kupeleka kwenye bustani nyingine. Alafu hizi na zenyewe ni Chinese. Hizi hapa ndogo ndogo hizi ni Chinese hizi. Kwa hiyo hii miche ya Chinese pia na yenyewe itaihamisha kupeleka kwenye bustani nyingine kubwa, ambazo baada ya wiki 3-4 hivi na zenyewe tutaanza kuvuna. Sasa tukija kwenye ishu yetu ya leo, namna ya kuvuna hizi mboga za Chinese hizi unazoziona hapa, hizi Chinese hizi. Namna ya kuvuna, kwanza unatakiwa uhakikishe kwamba zina ukubwa ambao angalau majani yake yale ya chini ambayo unataka kuyavuna yamefika angalau urefu ambao ni wa inchi 5 mpaka 6 hapo, au tunaweza kusema ni kama sentimita ngapi? Sentimita 15 hivi, kama nusu rula tuseme. Kama nusu nini? Nusu rula. Kwa hiyo ni urefu fulani kama wa nusu ya rula yenye sentimita 30, nusu yake. Ehe, majani yakianza kufika level hiyo, basi unaweza ukaanza kuyavuna. Na ni muhimu kuyavuna ili kuruhusu majani mengine yaendelee kuota. Ukiziacha tu hivi, haya ya chini yatazidi kupanuka, halafu hutakuwa unapata majani mapya. Kwa hiyo na namna ya kuvuna unahakikisha tu kwamba umeenda kwenye majani yale ya chini kabisa. Unaweza ukatumia mkasi au kisu, unavuna yale ya chini kabisa. Ehe, namna hii unaweza ukaona hivi, kama jani hili ni kubwa kabisa. Tunakwenda kula ugali mchana. Tunakula nini?
Jana.
Ugali mchana. Talia mboga hizi. Ehe, kwa unavuna yale ya chini, na inashauriwa pia unapovuna angalau uache majani kama robo tatu hivi. Unaona eh? Unaweza kutumia kisu, unaweza kutumia
Natumia kasi.
mkasi. Japo zamani ukiwa na kucha fulani nzuri nzuri unaweza pia sio nzuri, kucha kali zamani. Kwa mfano mama alikuwa akiwa anatumia tu kucha wake, kuna kucha fulani alikuwa nao ni mkali.
Kali.
Mkali, sema mkali.
Kali.
Daniela, sogea.
Mkali.
Jana.
Kwa hiyo ule alikuwa anautumia, anaishika tu kinamna fulani. Muhimu ni kuhakikisha kwamba huumizi.
Huumizi huo, tuseme shina hili la katikati linalopanda usiliumize, kwa sababu tunategemea lenyewe ndio liendelee kutolea majani mengine ili tuendelee kula mboga hii.
Mboga hii.
Mboga hii. Mboga hii. Tumeshachuma hapo, kuna mengine makubwa kabisa hapa hapa hivi.
Daniela sogea.
Unaona eh? Shika. Shika vizuri. Shika vizuri.
Ndani imeshika vizuri.
Haya. Kwa hapa muhimu ni kuhakikisha tu uumizi huo mti wa katikati.
Katikati.
Uumizi huo mti wa katikati siku ya 28.
Katikati. Ndani.
Majani yale ambayo yana sentimita angalau sentimita kama 15 hivi, ambazo ni kama inches 5 6 au nusu ya rula ile ambayo tumezoea yenye sentimita 30, nusu yake.
Daniela. Njoo.
Haya majani yakishafika urefu huo unaweza ukaanza kuyavuna, na ni muhimu kuendelea kuvuna ili kuruhusu majani mengine kuendelea kufanya nini?
Kuyavuna.
Kuota.
Kuota.
Kwa hiyo hatununui tena mboga.
Ndio.
Hatununui nini?
Mboga tena.
Hatununui mboga, tunachuma tu hapa hapa. Tunaenda kupika. Tunanunua mboga.
Unapika ugali mboga.
Ugali na nini?
Na mboga.
Na mboga za majani.
Mboga za majani.
Ugali na mboga za
Za majani.
majani. Hizi hapa hizi. Hizi ni Chinese.
Chinese.
Wewe.
Hizi ni nini?
Chinese.
Chinese.
Rudi huku.
Zile zingine kule ni figiri.
Gili.
Kuna nyingine hapa imeanza kutoa na maua.
Nyingine.
Unaona hii? Hii hapa mtazamaji, nafikiri mche wake ulikuwa umekomaa sana. Imeanza kutoa maua. Baada ya ni just wiki ngapi hizi? Wiki 4.
Wiki 4.
Wiki 4 imeanza kutoa maua.
Chap. Rudi. Rudi huku.
Wiki 4.
Sikia.
Wiki 4 hizo. Mboga ni nyingi mtazamaji. Mboga shika vizuri hizo. Shika na hizi. Okota, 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 okota. Leta. Leta. Unganishe vizuri. Mboga tunaendelea na bado
Na nyingine bado
hizi bado kidogo. Leo nataka tule mboga tu.
tu.
Shika. Shika. Leo tunakula ugali na mboga tu.
Unakula ubaki ugali na mboga tu.
Sio mambo ya kula kula sijui nyama sijui nini.
So chipsi.
Chipsi achana nazo kabisa, sawa?
Sa.
Achana na unakula matunda.
Na.
Chipsi ni sikukuu tu.
Kuku.
Kwa mwaka unakula chipsi mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu au mara nne mwisho.
Mara tatu alafu au mara nne.
Mtazamaji, muhimu wakati wa kuchuma hizi unatakiwa uhakikishe unaangalia yale majani, unachuma yale majani ambayo yako chini chini kabisa, yale ya kuanzia kule chini, usije ukachuma ambayo yako juu. Unachuma ya chini ili kuruhusu ya juu yaote vizuri.
Yako juu. Yote vizuri.
Yaendelee kuota vizuri, ambayo ameshafikia urefu huo kama nusu ya rula ya sentimita 30, ambazo ni kama nchi ngapi?
Lalula.
Hizo ni nchi 5 au 6 hivi.
5 au 6
5 au 6.
Au sentimita 15.
500.
Basi unavuna. Unavuna. Hizo sasa tunaweza tuka hapa kuna ili pana sana ina chini.
Unavuna.
Baada ya siku mbili tatu yatakuwa mengine yamekuwa kuwa tena. Tunachuma tena.
Unachuma tena.
Tunachuma tena. Tunachuma tu mpaka yakome, mpaka nini?
Ya 10.
Haya, sasa ngoja niulize swali. Vingine vilikuwa vimeliwaliwa. Na hapa hakuna kupiga mboga. Hizi mlikuwa mnanunua kama shilingi ngapi ukienda kwenye dukani?
Zipi?
Hizi mboga zote hizi ukichanganya hizi na hizo walizoshika.
1000.
1000 tu. Haya mama, kuna mafungu mangapi? Fungu moja unauza shilingi ngapi?
1,500. 1,500.
Fungu moja 500.
Kadogo dogo kabisa.
Hapa mafungu kama manne ni 2000 hizi. Hiyo ni kama 2000. Kwa hiyo tumesha save 2000 hapo, sawa? Sio 2000 tu. Unakuta fungu kama 500. Sasa kwa nini?
Kadogo kabisa.
Kwa nini sasa nani naotesha tu unakuwa una chuma hapo mwenyewe. Siku huna hela, siku hatuna hela, siku hatuna hela kununua mboga, tunaunga. Pika ugali mboga si tunapata hapa hapa.
Eh.
Sasa kwa nini mtu asioteshe bustani?
Bustani.
Okota hizo za chini.
Bustani muhimu sana, sawa eh?
Okota.
Yaani leo ni sherehe ya kula mboga.
Ya kula mboga.
Leo tunafanya sherehe ya kula mboga. Sikiwa ni siku 28 tokea tumeziotesha hizi, na leo tutahamisha, tutaweka bustani nyingine pale kwa ajili ya ile miche niliyokuonesha pale. Mtazamaji wa Mapi African Channel, uko na mimi Mapinduzi Mtembezi ambaye ni msimulizi wako kwenye mambo haya ya Kiafrika. Hakikisha tu umesubscribe, umelike na umetuandikia comment yako hapo chini. Tutaendelea kukuletea makala kama hizi za Kiafrika. Bye bye kwa sasa, tukutane katika makala nyingine.